Saizi mmetulia, mnajifanya mko bize na visimu vyenu. Yaani hamna watu wa mbea kama nyinyi. Yaani mimi siku naingia hapa kwa siri, niko na demu wangu naingia kwa siri, lakini lazima mtajua na mkauki mama mnakuja kugonga hodi, mara tunaomba kibiriti. Yaani nyie angalia visura vyao kwanza.
Kwa hiyo unataka tujifungie ndani.
Mjifungie ndani nini?
Yeye sisi tunakuwa kwenye milango yetu.
Kwa nini muda wote usije kugonga mlango mimi nikiwepo mpaka uone mimi nimekuja ndani na mwanamke?
Ndio maisha babu, kila mtu anataka umbea.
Unalo neno shoga yangu.
Mimi nina wivu, hamna lolote.
Wewe utoke wapi babu?
Wivu utoke wapi? Kwa nataka tusijue.
Leo kwenyewe nina ugeni, yaani ni hivi tu, hivi.
Basi wenyewe unalisha tu madeni.
Eh?
Baki njia kuu, utakuja ufe.
Ah.
Unawaza nini kwanza tuandae shughuli?
Eh. Ah, poa.
Wa kuoa hujui, huyo ataoa huyu.
Nilijua tu hamna kati, hamna mtu wote wananipinda kama huyu. Lakini wewe sawa, subiri siku mbili hapa lazima tule pilau.
Ila MZEE WA BAKORA anajiita mwenyewe.
Walikujua.
Ah?
Eh? Unakuta jambo siku ya.
Hautoamini, wewe subiri uone.
Shauri yako.
Leo nina ugeni.
Kumekucha, kumekucha.
Ehe. Ndio huyu.
Ndio kaka.
Kwani vipi tena bro?
Itakuwa tena vipi tena bro? Wewe mjui?
Ah. Wewe mimi simjui na Ah.
Wewe mjui huyu?
Wewe mimi namfahamu tu blaza lakini
Hivi wewe hivyo una akili? Eh?
ndio.
Umefanya nini kwa huyu?
Oh. Oh. Wa huyu mimi na nini rafiki yangu.
Kigugumizi au sio? Kwa hiyo unaona mimi nimekuja kuigiza hapa, si ndio?
Ah,
Poa. Mimi nimekuja hapa niko serious ujue. Tena usiniletee salamu hata kidogo. Taondoka na kichwa chako sasa hivi. Oh, sema kataa, sema kataa. Wewe ujauzito umekataa.
hamna sema huyu hakunielewa vizuri. Sababu huyu alinifuata akasema sio mtoto anacheza sijui nini. Sasa mimi nikamwambia basi subiri kwanza kwa sababu mimi nilikuwa sina hakika kwa sababu nimemkuta kwenye vigodoro.
Naona labda haunielewi ninachokizungumza. Si ndio? Wewe sikilize. Yaani hapa sina jambo lingine lolote zaidi ya kutoka na majibu sahihi hapa ndani. Si unaelewa? Huu ujauzito ni wa kwako au ni nani?
Sasa hapo nilikuwa sina hakika kwa sababu huyu sasa ngoja basi kwanza huyu mimi nimemkuta pale kwenye muziki. Anacheza hivyo na wamezunguka wengi sana. Sasa anakuja kuniambia ana mimba, ndio maana mimi hapo kidogo nikawa na ukakasi.
Yaani kumbe kweli wewe akili huna. Kwa hiyo kila mwanamke atakayemkuta kwenye muziki, basi wewe unaruhusiwa kumchukua. Si ndio? Wewe. Na hivyo ilivyokuwa. Kwamba alikukuta kwenye muziki au alifanya mimi kichaa.
Kweli.
Haya. Yaani kuanzia leo hizi. Huyu ni jukumu lako. Unanichekesha.
Sasa basi sawa. Lakini mimi sasa kwa sasa hivi hapa kuna brother amekuja naishi naye, kwa hiyo sina sehemu ya kumweka basi.
Nisikilize, huyo braza wako sio nini, achana naye. Huyu umeshampa ujauzito tayari. Ni jukumu lako kumhudumia, akamhudumia nani? Hapa ulipo unapomwona hapa, ameshaacha shule. Na shule mimi niko naangalia kila kitu. Kwa hiyo usije ukaniletea pigo hizo hata kidogo. Yaani wewe kumsambaratisha mimi nakwambia. Poa. Mimi naondoka. Huyu nakuacha hapa. Sawa? Baba.
Ayo! Ndio hiyo babu.
Mbea. Sasa wewe bwana, wewe sikiliza. Ngoja kwanza sasa nikusikie kitu. Wewe bwana, mimi wewe umekaa hapa kabisa, unamchukua brother unamleta nyumbani rafiki yangu. Mimi mwenyewe maisha yangu mimba. Hapa ndani mimi naishi na kaka. Wewe unafikiri mimi nitakuweka wapi? Wewe cha kufanya hapa wewe nenda kwenu bwana.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Utaenda wapi vipi? Wewe moja kwa moja mimi nikwambia mimi sijipanga chochote. Wewe unamchukua brother wako na mapanga tu na majembe unamleta nyumbani rafiki yangu tena sasa inakuwaje nafikiri? Mimi ndani hapa naishi na chumba chenyewe kimoja nitakuweka wapi? Wewe changanya baridi, changanya baridi nenda kwenu.
Mbona taratibu lolote? Mbona taratibu lolote? Mbona sasa kaka kashakasirika kwa inakuwaje mimi nikienda?
Na wewe vitu vingine unakubali kubali tu kirahisi rahisi bwana.
Mimi mwenyewe hapa nilipo mwenyewe maisha yangu yenyewe ni mimba. Wote wananitamia chochote.
Nyumbani sirudi, nyumbani sirudi.
Haya basi. Twende.